Na sasa tuelekee hadi kaunti ya Meru. Ujenzi wa masoko ya kisasa kote nchini unanuia kubadilisha biashara na kukuza uchumi wa ndani. Vifaa hivyo vipya vinalenga kuwapa wafanyabiashara mazingira bora ya kufanya kazi, uhifadhi bora na usafi wa mazingira ulioimarishwa. Katika kaunti za Meru na Tharaka Nithi, wafanyabiashara ambao kwa muda mrefu wameendeleza shughuli zao katika maeneo yenye msongamano na vifaa duni, wana matumaini kuwa miradi hiyo sasa itaboresha biashara na maisha yao, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka upande huo, Sam Wanyoike.
Naam, ujenzi wa masoko mapya na ya kisasa hasa katika kaunti za Meru na Tharaka Nithi yako katika kilele na zinatarajiwa kuboresha biashara na kubadilisha mazingira ya wafanyabiashara.
Kwa sahi kama sahi msimu wa mvua tulikuwa tunapitia changamoto ya matope, mara watoto wetu wameenda na maji, mara tuko na mambo mingi mara kuna hizi vitu vyetu vinanyeshewa, mara kuna hizi tunaharibikiwa tu na hewa, na tena jua ni kali kwetu.
Nimefanya biashara hii ya mama mboga miaka kama 10 hivi, na vitu zetu tulikuwa tunatandika chini, zingine tunawekelea kwa mabao, zingine zinaharibika, zingine zinakanyangwa mpaka unapata zinakanyangiwa huko chini, zinapata vumbi. Lakini saa hii yani imejengwa vizuri na shelf zake zitakuwa sawa. Sisi tutakuwa tu, yani tutaona tumeinuliwa kama mama mboga.
Wale wakina mama kama mimi niko na vijana na wasichana, wakipata hata watoto, kuna mahali watoto wanajengewa kanyumba za kukuweka watoto wao, wanaenda kunyonyesha watoto wakati wako na kwa kazi zao. Tunajua hata biashara itapanuka na hata wageni watakuwa wengi sana.
Wafanyabiashara hao pia wanaongeza kuwa mara tu soko hizi zitakapokamilika zitaboresha biashara ya ukulima, kupunguza upotevu wa mazao na pia kuvutia wawekezaji wengi katika sekta ya ukulima.
Nimefurahia sababu nyanya kama hii haitakuwa inaharibika. Hapa inaharibika kwa sababu ya jua. Kama hauna karatasi ya kuweka juu, inabidi kila kitu iharibike. Pia mboga imeharibika, sasa hii ni kupelekea nguruwe ama ukatakatie ng'ombe.
Mara pale tumeona hii soko tumejengewa ni ya kwamba hii soko iko na mahali pazuri, unaweza mpaka weka vitu yako kwa fridge na iwezi haribika. So tunaomba serikali tumetutengenezea kitu mzuri, tunaomba itufungulie soko ndio tuweze kutumia vyenye watu tusiwe tunahangaika kwa barabara.
Na huku miradi hii inapoendelea, macho yote sasa ni kwa mamlaka husika ili kuhakikisha kuwa imekamilika kwa wakati na kunufaidi wafanyabiashara wanaokusudiwa. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika kaunti ya Tharaka Nithi.